Haleluya.
Amen.
Sio kila kitu mtoto wangu anaomba mimi nampa. Hapana. Nimewapa mfano je mtoto wetu wa mwisho huyu. Huyu mkubwa yeye ameanza kuwa na hekima za kikubwa. Huyu mdogo kuna sana niko barabarani naendesha, naambia baba, mpite huyu aliyeko mbele. Kanyaga mafuta umpite. Yeye hajui kwamba kuna hatari. Kwa nikitenda anavyotaka yeye tutaingia kwenye shida tayari. Tunaanza kuelewana sasa. Kuna saa anaweza akaomba kabisa, baba nahitaji leo ninywe soda. Na mimi najua soda ina shida gani kwenye mwili wake. Siwezi kumpa. Ndio sababu nikiongea na vijana, mabinti wa vulana, naambia hivi, usilie mchumba anapokimbia. Kuna saa Mungu anamtoa kwenye maisha kwa kuwa Mungu anakupenda. Maana Mungu yeye ameona kule mbele kabisa. Akasema ni kweli hapo wanapendana kabisa. Ni kweli wanaitana baby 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 baby. Lakini kuna saa hii baby itaisha. Ikiisha hawa watakaaje? Haleluya.
Amina.
Kuna saa kabisa unaingia hasara kwenye biashara. Wewe utaita hasara, lakini Mungu alijua kwamba ukipata fedha kiasi fulani, kwa faida utakayoipata kuna trip utaenda. Na hiyo trip ukienda utakufa. Na akikwambia hutaelewa. Kilichopo anasababisha unaingia hasara ili ukose hela za kwenda China. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sisi ni special baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukiangalia kwenye uteuzi, mtu alikuwa mbunge, mara anapoteuliwa kuwa waziri anabadilishiwa driver, gari linabadilika. Tuko sawa sawa eh? Na ulinzi tuache huko, ngoja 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 tuache huko. Mtu alikuwa ni mbunge, anapoteuliwa kuwa waziri mkuu, ha? Gari linafanya nini? Na mabodyguard anapewa. Tuko sawa? Sikia hii. Siku unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa mfano hii ya sasa hivi tuliyofanya sasa hivi hapa, si mmeiona hii? Macho yako yangefunguliwa, ungeona kiwango cha malaika kinaongezwa ndani ya sekunde hiyo hiyo, pop, wanaongezwa. Kwa nini wanaongezwa? Anasema status imebadilika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Pale pale huku wanaokutazama kwa nje hawezi kujua. Utarudi nyumbani wewe ukiwa ni binti wa kazi kwa bosi wako. Tuko sawa sawa eh? Bosi anakuwa na binti wa nini? Lakini kama yule bosi wako ana macho ya ziada, anaweza kashtuka sana. Mbona leo naona malaika wengi? Haleluya.
Amina.
Nakumbuka siku moja, hata mimi nilikuwa sijui. Siku moja nilikuwa niko ofisini, akaja mtu kwa nia mbaya. Lakini alikuja kama mtu ambaye anahitaji huduma tu ya kawaida, na mimi nikampokea akakaa. Tunaongea na namuona anakunja macho, anahangaika, huku naendelea kuongea. Nakumbuka matukio ni zaidi ya moja. Moja ninakumbuka nilirekodi kwa sababu maalum. Na hata mwenyewe nilimuonyesha baadaye, nikamwambia na natamani kubaki na video yake, akaniambia baki nayo tu, maana sasa nimekubali kushindwa, sasa baki nayo tu. Sasa wakati yule mtu tunaongea naye, lakini kumbe alikuja kwa nia mbaya, nikamwona anavyokunja macho, anahangaika. Nikamwambia unajisikiaje? Mbona akaniambia naomba uwaambie hao watu wako, waambie waache kuniumiza macho. Sasa na mimi nilikuwa sielewi. Nikamwambia watu gani? Mbona niko peke yangu? Akaniambia usinitanie.
Tafadhali hebu ambie kidogo ili tuongee vizuri. Ndipo baadaye akili ikaja, nikasema hivi ni vita vya kiroho hivi. Nikamwambia umekuja kujaje? Sasa mimi nilitumwa nikushughulikie. Nikamwambia kama ni hivyo hawa jamaa wanajua kushughulika kweli kweli kuliko wewe.
Amina.
Sasa baadaye yuko kawaida sasa, tumeshafanya maombi, napunguza tu urefu wa story, yuko normal kabisa. Ndipo namuuliza kwani ilikuwa kwaje? Anaambia nilivyokuja mara ya kwanza nilikuona na wawili, ila wakati napanga mipango yangu sasa ili kurusha vitu vyangu nikashangaa wako 19. Anasema hao wengine wametokea wapi hata sina habari, lakini wawili walikuwa na taa kali wananimulika macho, ndio maana nilikuwa nafanya fanya vile, maana sioni vizuri. Haleluya.
Amina.
Ndugu zangu, tunalindwa. Wa mwisho aliyeniacha hoi, yeye nishasema habari zake sana, maana yuko kule Dodoma. Na siku ya tukio ilikuwa tu ofisini kwangu, na wengine walikuwa kwa upande wa pili wanasikia, wanaona, walisikia akisema. Yeye baada ya nilikuwa namuombea kawaida, akatikisika kidogo, baadaye akafunguliwa, yuko vizuri. Sasa niko na mama yake, ndipo anatusimulia sisi wawili sasa. Anasema, Pastor, nikwambie kitu mimi ndo nakuona sasa hivi. Nikamwambia, kwani nini kimetokea? Akanambia, unajua wakati ulipoanza kuomba nilikuona ukipotea, alafu aliyekuwa amekaa hapo ananiuliza maswali ni mwingine kabisa, ila nilimuona ametobolewa mikono. Mama yake amekaa anasema, mbona alikuwa anakuhoji pastor? Anasema, pastor mbona alishapotea muda mrefu. Ndipo nikajua kwamba kumbe katika haya mambo anayekuja kukaa ni Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliyeko hapa, usijishushe cheo kwa sababu ya status yako kwa watu. Watu wanaweza kukuona house girl, wanaweza kukuona house boy, watu wanaweza kukuona yule bosi wako pale anakuona we ni mlinzi unayefungua geti lake, lakini macho yake yangefunguliwa angeona pepo alio nao yeye wanakupigia saluti wewe. Ile ukikatiza tu pale vipi sasa mkubwa huyu. Haleluya. Haleluya. Kuna ahadi tunaanza kuzifurahia. Ndio maana wakati mwingine watoto wa Mungu nawaambia hivi, tusikubali kuishi duniani kwa huzuni wakati ahadi tunazopewa ni za furaha. Unakuta mtu amenyong'onyea, unamuuliza kwa nini? Ofisini wananisema. Haya, walipokusema ulipungua wapi? Kuna kilo zilikatika? Hakuna. Unakula kwao? Hapana. Walikuwazima kitanda? Hapana. Hasa pressure ya nini? Haleluya. Sikiliza hii. Huyu bwana aliongea maneno haya ambayo nimeyapenda. Naomba mumsikilize. Anasema, kwa miaka mingi nalifahamu maombi yaliyoitwa kuomba na ahadi. Umesikia hiyo eh? Lakini kwa kipindi kirefu sijafanya kitendo hicho. Nilipotambua mibaraka ya kuomba ahadi za Mungu, nilitaka kushiriki na wengine. Miaka mingi iliyopita niliandika kitabu kilichoitwa Hatua za Uamsho Binafsi, kinachojumuisha sura inayohusu namna ya kuomba maandiko kulivyo ufunguo kwa uzoefu wa maisha ya Kikristo. Baadhi ya wasomaji walituma shuhuda hizi. Sikuwahi kufikiri ningeweza kupata ufahamu mpya kuhusu maombi, kuomba kulingana na ahadi za Mungu kama ulivyoelezea. Wakati huu Mungu amenipatia ushindi katika maisha yangu ambao sikuwahi kufikiri ungewezekana. Huyo ni mshuhudiaji mmoja. Sikiliza wa pili. Tangu nilipojifunza kuomba na ahadi, maisha yangu yamebadilishwa.
Mke wangu amegundua tofauti kamili ndani yangu. Pia ninajishangaa. Haleluya. Sikiliza. Kuomba ahadi inamaanisha nini? Maana yake ni hii. Tunachagua ahadi ya Biblia au agizo fulani katika Biblia na kuomba maneno hayo kwa Mungu. Kama hujanielewa, sitaki nikuache. Umeelewa maana ya kuomba ahadi au kuomba na ahadi? Nirudie. Maana yake ni hii. Unachukua andiko fulani kwenye Biblia, unachukua ahadi fulani kwenye Biblia, badala ya kutumia maneno yako, unaisoma ile ahadi, unaifanya kuwa ya kwako. Nitoe mifano kabisa. Mfano, kuna watu wanakushambulia, wanaharibu vitu vyako, wanakuharibu. Nikisema kuharibu unanielewa eh? Kuna kitu katika masuala ya sosiolojia ya tabia wanaita character assassination. Yaani kuna mtu tu anaweza kuchafua tu jina lako. Tumeelewana hapo eh? Hasa watu walioko makazini. Kuna hiyo kuharibiana. Fulani yuko hivi, fulani yuko. Au mwingine anaamua kuharibu vitu vyako tu. Mwingine anaweza akaamua kuja kuvuruga mahusiano yako tu. Moja ya andiko ambalo linatumika sana ni Zaburi ya 35. Bwana utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami. Ukilifungua hilo andiko unalisoma kana kwamba ni la kwako wewe. Haleluya. Haleluya. Nakupa mfano mwingine tena. Umelima shamba na wakati wa mavuno ukagundua lile eneo huwa hupati, lakini awamu hii unahitaji udai ahadi ya Bwana. Tuko sawa sawa? Unapofika kwenye shamba lako lile, unaweza kufungua ahadi. Moja wapo ni hii sasa. Kuna wakati ulifikia, kuna nchi walikuwa wanakaa wana wa manabii, ikawa haina mazao mazuri. Akaitwa nabii wa Mungu. Akaja akamwaga, kama sijakosea ilikuwa ni chumvi. Alafu akasema hayatatoka mapooza tena. Itumie hii kuzalisha mazao kwenye shamba. Kwa wakulima. Unafika pale kwenye shamba lako, unafungua hili andiko, unalisoma kama lilivyo, na unasema nchi ninayoikanyaga ina ahadi hii iliyoko hapa, hayatoki mapooza tena. Amini ile ahadi, ondoka, utaona mavuno yatakayofuata. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaanza kuelewana sasa eh? Nakupa mfano mwingine tena wa ahadi, namna ya kuomba ahadi. Ugonjwa, unaumwa. Katika kuumwa kuna wakati unatafuta mtu akusaidie kuomba na hupati mtu. Kuna kuomba ahadi ya uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Au kuna nyingine inasema aliyachukua magonjwa yetu. Tumia hiyo ahadi kwa habari ya ugonjwa wako. Nitakuja nitakuelezea baada ya hapo nini kinafuata. Tumia ahadi kama hiyo. Kuna nyingine. Hii nyingine watanisaidia wale ambao mna Google, mkigoogle mtaipata katika lugha ya kwetu ni fungu gani, lakini inanijia zaidi kwa lugha ya mkoloni. Mtu anaweza kanisaidia kugoogle haya maneno alafu atapata hili fungu limeandikwa kitabu gani. Lakini Google maneno haya, as he is so we are in this world. Ukigoogle hayo maneno utapata hilo fungu ni fungu gani, alafu utatuambia yeyote hapa ambaye amelipata. Lakini maana yake ni hii: jinsi Kristo alivyo ndivyo tulivyo wapi? Hapa sasa hivi. Ipo kwenye Biblia hii ahadi, tutaipata muda si mrefu. Hii mimi naitumia napokuwa na ugonjwa.
Nikigundua kwamba na ugonjwa fulani, mara nyingi naitumia hii ahadi. Namwambia Kristo, jinsi ulivyo ndivyo nilivyo hapa. Na kama ndivyo nilivyo, nataka tuelewane leo. Unaumwa? Haleluya. Hiyo ni ahadi. Na inaenda hivyo kabisa. Ndugu zangu, wakati mwingine ninaposema maisha halisi kwenye mahubiri haya, ni kwa sababu sitaki mahubiri yaishie kwenye Biblia inasema tuishie hapo. Lazima tu apply kwenye maisha yetu ya sasa, kwamba hili linanisaidiaje leo. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alini challenge kidogo, na nakubali challenge yake, kwa sababu akaniambia hili fungu nalopenda kulitumia sana, kwa kupigwa kwake sisi tume. Hili fungu ni kwa ajili ya wokovu, sio uponyaji wa nini? Wa magonjwa. Nikamwambia we, kaa vizuri. Mimi siokolewi kwa kipigo cha Yesu. Mimi naokolewa kwa kifo cha Yesu. Haleluya. Yaani kilichofanya mimi niokolewe ni yeye kufa kwa niaba yangu. Lakini ile mijeledi aliyopata, ile kusukumizwa alivyosukumizwa, yale majeraha aliyopata anapoanguka, ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa yangu. Haleluya. Ngoja ngoja niende zaidi ya hapo. Nina somo ambalo nimelifundisha pia kuhusu ahadi iliyopo katika meza ya Bwana. Meza ya Bwana tumeichukulia kama kitu cha kawaida kawaida tu. Lakini nenda ukasome Desire of Ages anapoelezea kuhusu meza ya Bwana. Hata kwenye mwongozo pia wa kwetu pale kwenye meza ya Bwana anaeleza, amenukuu Desire of Ages, anasema hivi, wakati wa meza ya Bwana, ile meza ya Bwana, tunafahamu meza ya Bwana, anasema Kristo mwenyewe huwapo, yuko pale wakati ule. Wote waliojua siri hii ambao walikuwa na magonjwa chronic wamepokea uponyaji wakati wa meza ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Mmegundua kwa mujibu wa kanisa letu hili hapa, muumini wa dhehebu lingine, Mkristo lakini tuko sawa eh? Anapokuja wakati wa meza ya Bwana akihitaji kushiriki meza ya Bwana, umegundua kwa mujibu wa mwongozo hafukuzwi. Hata kama kule kanisani kwao wanabatiza kwa maji machache, huwa hatumuulizi ulibatizwa kwa maji mengi, hatumuulizi. Cha msingi tu ni kwamba tukimuona yuko pale, na kama tumebahatika, swali ni hili tu, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akisema ndio, tunamwambia karibu, njoo. Najua wengine wanasema sasa hatumwapishi hata akiri imani ipi? Alishampokea Yesu tayari. Ni kwa sababu kuna ahadi iko hapo na yeye ni mshiriki wa ahadi hii. Haleluya. Haleluya. Sijui kuna mtu amepata hilo fungu kwa lugha ya mkoloni. As he is so we are in this world. Kuna mtu amepata? Ndio. Ni kitabu gani bwana? Yohana wa kwanza 4:17. Ukisoma kwa lugha ya mkoloni ndio ina hiyo ladha hiyo naisema. Unaweza ukaandika hiyo ukaifuatilia hapo baadaye. Sikia sasa, twende kidogo kuhusu kuomba ahadi. Mama mmoja, nadhani kama sijakosea, kwa wale ambao wanaandika, wanafuatilia Roho ya Unabii vizuri, kama nitakuwa sijakosea, kesho huenda nikawaletea kitabu halisi, lakini ninadhani ni Life Sketches of Ellen White, kitu kama hicho, Life Sketches kama sijakosea. Ellen White anasimulia story ya mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na tabia mbaya. Anasema mama alichokifanya, akafungua ahadi kwenye Biblia, ikawa kila akipiga magoti anaelekeza kidole kwenye ile ahadi. Anasema hakuacha kuomba hadi Mungu akabadili tabia ya mtoto wake. Haleluya. Haleluya. Kila wakati anashika ile ahadi.
Hata mimi wakati nimeanza kufundisha habari ya kutumia Zaburi kwenye maombi, si kwamba ilikuwa rahisi kidogo, nilipata mashambulizi kidogo. Baadhi wakasema anatuletea mfumo mpya, haujulikani huu. Watu sasa kwa hiyo hawaombi, wanasoma tu andiko. Nikasema mambo ya rohoni hayafasiriwi kwa akili za kawaida. Ila kwa kuwa mimi yamenikuta, nimeona faida yake. Sera yangu iko hivi: Mungu akinipa mafunuo ambayo anisaidia mimi, sinyamazi nayo. Ninasema kwa sababu yamepitia tu kwangu. Mishonari mmoja wakati ule kuna fujo kubwa kati ya Protestants na Roman Catholic. Alienda kuhubiri Amerika ya Kusini. Amerika ya Kusini kule Roman Catholic ndio wako wengi sana. Yeye alikuwa ni Baptist. Huko kuna Baptist huko eh? Ehe. Huyu bwana alienda kuhubiri kule. Sasa Roman Catholic walipomuona walikasirika sana. Wakati anarejea kwao wakamwelekeza njia yenye simba. Kwa makusudi kabisa. Huyu bwana wakati anatembea kwenye hilo pori aliambia upitie hapa, ukipita hapa ndio njia nzuri. Kufika pale akashtuka ni pori. Kuangalia mbele kabisa akaona kuna simba wametulia kule. Kuangalia nyuma akaona kuna wengine ndio wanaingia barabarani. Unaenda wapi? Huyu missionary anasema alichofanya alikuwa anatembea huku anakariri Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anatembea, sitapungukiwa na kitu. Katika bonde la uvuli wa mauti. Aha. Kwa sababu ni uvuli wa mauti ule. Alipita katikati ya simba, hawakumgusa mpaka akatokeza upande wa pili. Mungu atusaidie sana. Jifunze kuzijua hizi ahadi. Wakati mwingine zitumie. Ngoja, ngoja, ngoja niwatoe usingizini kidogo. Shida yetu iko hivi. Tukitofautiana dini au madhehebu, hata kama mtu ambaye ana dhehebu tofauti na mimi ana kitu kizuri, sitaki kukitambua. Tuko sawa sawa? Sasa ngoja niwape hii siri sasa. Waislamu wamefundishwa kukariri aya fulani za Korani kwa matukio fulani fulani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba akipatwa na hiki anakariri aya fulani. Anajua ni wapi akariri Suratul Fatiha. Na anajua kwamba akiingia kama ni chooni ama ni wapi, kwa imani yao, nimesema imani yao, tuko sawa sawa eh? Anajua hapa lazima ni mlaani shetani. Audhu billahi na shaitani rajim. Anajua. Baadaye nilijiuliza wametoa wapi hii? Nikagundua kumbe na wao waliitoa kwa dini ya Kiyahudi. Lakini Wakristo walipokuja baadaye, kwa sababu ya kuchukia huenda Uyahudi, wakaamua kutupa kila kitu cha Kiyahudi, wakati sio kila kitu cha Kiyahudi ni kibaya. Sikia, nitazame hivi na mimi nikwambie hii kusaidia. Hata mimi kuna wakati ninaomba mpaka maneno yanaisha. Hutanielewa mpaka yakukute. Unaomba mpaka maneno yanafanya nini? Yanaisha kabisa. Nikikuta maneno yameisha, nafungua Zaburi. Nasoma, nasoma. Nasoma, narudia. Na nimeona Mungu akinitendea miujiza kwa kuzidai ahadi zake. Ndio maana nikaanza na sharti la kwanza, lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na nani? Mwokozi wa maisha yako kwanza. Sasa najua kuna mtu anaweza akasema, mchungaji, lakini wakati fulani nimejikuta ninadai hizo ahadi, ninaomba lakini bado sioni matokeo. Siri iko wapi? Ngoja sasa.
Nikupatie hii kidogo. Kwa wale ambao mnaandika vitabu vya roho ya unabii, andika The Desire of Ages ukurasa wa 668. Mwinjilisti wa vitabu natamani awe karibu karibu, ili huwa nikitaja kitu cha vitabu aniambia nacho. Uko wapi mwinjilisti? Una kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote? Nina shauri mlioko hapa, usikose nakala hiki kitabu. Bei gani? Vile vyote viwili. Kwa hiyo ni 15 15. Ukitaka sehemu ya kwanza na ya pili 30,000. Usikose. Ndio nakinukuu kitabu hiki hapa. Mimi nina vitabu ambavyo siviachi. Ngoja nikutajie listi sasa. Cha kwanza hicho ambacho nimekisema, Tumaini. Kwa nini napenda hiki kitabu? Hiki kitabu kinanielezea nimekombolewa kwa gharama kiasi gani. Kuanzia mwanzo kinanifundisha maisha ya Kikristo. Kitabu cha pili kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Hicho yani ninanunua na gawa, nanunua na gawa, sikosi hivi vitabu. Kwa nini? Haya nayowafundisha hapa kuhusu kuhesabiwa haki bure yapo humo kwenye hicho kitabu. Haleluya. Haleluya. Dada yangu simama tena nikuone. Kuna kitabu fulani kinaitwa Kuishi kwa Imani. Umewahi kukiona? Na unacho chenyewe pia? Ah, aisee wewe nimekukubali. Hicho hapo kimeandikwa na Waggoner. Hicho kitabu usikikose. Bei yake ni shilingi ngapi? Ah, mbona unauza bei rahisi hivyo jamani? 8,000 tu. Hey. Hicho kitabu mimi sikikosi hicho. Ukitoka hapa kitafute ukanunue. Kinaelezea hiki ambacho nakwenda pia kukielezea leo. Sasa nianze na Desire of Ages. Sikia maneno haya. Anasema Mungu anafurahi. Sikiliza vizuri. Mungu anafanya nini? Anafurahi wanapowasilisha madai kwake. Yaani sisi hapa tunapowasilisha madai kwake ili wapate kutukuza jina lake. Haleluya. Wanaweza kutazamia makubwa kama wana imani katika ahadi zake. Kumbe mgogoro hapa ni kuziamini hizo ahadi. Sasa ukisikia mtu anakuambia mimi nimezitumia lakini sijaona matokeo, huyu mtu haishi kwa imani na hajui maana ya imani ni nini. Siwezi kusahau kuna dada wa rafiki yangu tulikuwa tunamuombea, alikuwa anaumwa amekonda, tulikuwa tunafanya maombi kwa ajili yake. Nikamwambia amini tu, amini tu, siku ya kwanza. Siku nyingine tukija nikamwambia amini tu. Sasa siku moja akaniambia, nikamwambia amini tu, akagoma. Akaniambia sasa nataka unieleweshe. Akamwambia sawa. Kila siku naambia amini tu. Kwani kuamini ndio nini? Akamwambia umeuliza swali la maana kabisa. Sasa na nyie hapa nataka niwape maana ya imani. Ili ukisikia amini ahadi, amini ahadi, maana yake ni nini? Ninaamini kule kuna Kiswahili cha kisasa. Biblia au zimeisha? Zipo eh? Hebu leta moja hapo. Leta moja hapo. Mpatie huyu bwana. Alo, sio kwamba nimekupa yote yote. Ni ya wenyewe wanauza hapo ukitaka. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Umefika ndugu yangu? Soma, anzia Kiswahili cha kizamani kwanza. 11:1.
Alafu tutasoma leo tafsiri ngapi? Angalia. Tafsiri ngapi? Tatu. Hizi zote ukashindwa kuelewa maana ya imani, unatumia 2G. Anza ya zamani.
Waebrania 11 aya ya kwanza nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Ndio. Umesikia vizuri? Basi imani ni kuwa na mashaka, hakika ya mambo yaliyopo.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni uwazi wa vitu visivyo. Sasa unaposema mimi nimetumia hizi ahadi sijaona matokeo, hiyo ni imani kweli? Imani ni kuamini kitu ambacho hakija, kana kwamba kimefanya nini? Angalia Kiswahili cha kisasa kinasemaje. Twende ndugu yangu, sikiliza vizuri.
Anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumaini.
Ndio. Kuwa na imani. Rudia.
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia,
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia.
kusadiki kabisa
Kufanya nini jamani? Kusadiki namna gani?
kabisa
Kabisa. Sio kusadiki. Kusadiki kabisa. Yaani huna gari lakini unaanza kuulizia bei ya tairi. Huna gari lakini unaanza kuulizia service. Ili kumwaga oili ni shilingi ngapi? Alafu wanakubana wanakuuliza ya gari gani? Unaambia zote. Anasema kusadiki namna gani?
kabisa mambo tusiyoyaona.
Kabisa. Mambo tusio unayasadiki kabisa. Sasa kuna hii tafsiri najua huna. Naisoma mimi mwenyewe hapa. Inaitwa Amplified Bible. Kwa wale ambao mnatafuta hizo version, angalia Amplified Bible. Nasoma fungu hilo hilo. Sikiliza anachosema huyu. Anasema, now faith is the assurance, kwenye bracket, title deed, confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of things not seen, the conviction of the reality. Faith comprehends as a fact what cannot be experienced by physical senses. Hello. Hadi wewe umefurahia ise. Sikiliza tafsiri yake. Sasa imani ni uhakika, assurance, title deed, confirmation. Title deed ni kama vile wewe unapewa hati ya kiwanja wakati hujaona kiwanja. Naongea na watu au na binadamu.
Unaongea na binadamu.
Yaani anakuambia hivi, ukishapewa hati ya kiwanja unataka nini tena? Kwa sababu kiwanja hicho ni cha nani? Maana ile hati ina jina. Sasa Amplified inasema hivi, mgogoro walio wengi ni kwamba anapewa hati na ina siri ya serikali, alafu kaambia una kiwanja Iringa, anasema mpaka nifanye nini? Mwisho anayekupa anasema achana na huyu, nipe hati yangu tu nikampe mwingine. Ndio maana Amplified Bible inasema ni title deed, alafu anasema ni confirmation. Neno confirmation bado nalikosea Kiswahili kizuri, lakini ngoja nitumie mfano. Huyu bwana huyu hapa ananidai shilingi 20,000. Tuko sawa sawa? Mimi ninataka nimlipe kwa njia ya M-Pesa. Tunaelewana eh? Tumekaa naye nasema nitumie. Naingiza kila kitu, nafika kwenye password pale. Naweka.
Naweka na idadi, naenda kwenye bonyeza moja, uthibitisho. Nikibonyeza moja ikienda, kuna message naipata mimi inasema hii pesa imefanya nini? Huyu bwana ananiambia naomba nione hiyo message uliyopata wewe, maana simu nimezima au imeisha charge. Tuko sawa sawa? Ile message inayomuonyesha ndio confirmation. Kwa hiyo Mungu anakuambia hivi, kama nimekuahidi kitu usisubirie mpaka uwashe simu. Haleluya.
Amina.
Nimekuonyesha confirmation, damu ya Yesu inatosha. Nikikwambia nitakuponya, usisubirie mpaka maumivu yote yaishe. Haleluya.
Amina.
Sikia hii Amplified inavyoweka vizuri zaidi ya hapa. Anasema of things hoped for, ya vitu tunavyovitumainia au kuvitarajia. Anasema maana yake ni nini? Kwenye bracket anasema divinely guaranteed, vitu ambavyo tumethibitishiwa au kuhakikishiwa na mbingu. Haleluya. Ndio maana siku moja Zekaria, Roho Mtakatifu atusaidie kumeza hili. Zekaria siku moja akaambiwa na malaika Gabrieli, mkeo Elizabeth atapata mtoto katika uzee wake. Akasema, linawezekanaje hili? Yaani kwa lugha nyingine, malaika, kitendo cha kuja malaika ni confirmation. Yaani mimi nimekuonyesha kwamba nimekutumia M-Pesa, unasema mpaka uwashe simu. Sikia maneno haya ya Gabrieli. Akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Bwana. Yaani kwa lugha rahisi, katika vyeo vya malaika mimi ni wa cheo cha juu, ambaye pale mzee alipo ndipo ninakaa naye. Ingekuwa umetumiwa malaika au wa kawaida ambao ukimuuliza ulimsikia Mungu mwenyewe akisema, anakwambia hapana, nilisikia Gabrieli akiongea na malaika mwingine. Asema unayeongea naye ni kati ya wale malaika ambao wanakaa na mzee mwenyewe, na nimetumwa, nimetokea kwake. Alafu confirmation ya mzee unaibishia, utakuwa bubu. Nataka ukae vizuri sasa hapo usikilize kitu kitakusaidia kwenye maisha. Kati ya vitu vinavyokatisha ahadi za Mungu zisitimie kwetu ni baada ya kupewa confirmation ya kimbingu, uthibitisho, lakini bado midomo yetu inatamka mashaka.